Baadhi ya wajasiriamali wanaofanya shughuli zao katika machinjio ya Vingunguti iliyofungwa kwa takriban mwezi mmoja sasa kupisha ukarabati, wameiomba serikali kufungua machinjio hayo ili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Wakizungumza na kituo hiki mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuzuru eneo hilo, wajasiriamali hao wamelalamikia maisha magumu wanayoishi hivi sasa na kuongeza kuwa serikali inapoteza mapato kutokana na kufungwa kwa machinjio hayo. Taarifa zaidi na Aaron Mrikaria.
Jumatano, Jumanne wanafungua, iko wapi? Na mtoto nimembeba mgongoni na mimi nauza chai. Nauza chai, mume wangu anafanya humu biashara.
Ukiangalia uza nyama wadogo wadogo, wengine wanauza mifuko humo.
Naomba machinjio ifunguliwe.
Hao ni baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wanaofanya shughuli zao za kujitafutia riziki kupitia mradi huu wa machinjio ya ng'ombe, kondoo na mbuzi yaliyopo Vingunguti. Naibu Meya wa Manispaa Ilala Omar Kumbilamoto anakiri kudorora kwa biashara katika eneo hilo la machinjio ya Vingunguti.
Kuna kitu anakiita hoteli levy ambayo hii tumeiweka manispaa, wanalipia kila mwezi. Sidhani kwa mwezi huu kama kuna mtu alikuwa na uwezo wa kulipa kodi hiyo, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja machinjio imefungwa. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaoleta mifugo yao sasa hivi hawaleti Vingunguti. Kwa hiyo ina maana uchumi kwa kifupi wa Vingunguti umesimama, hadi bodaboda hawana uwezo tena ile jeuri kama ya mwanzo ya kutumia pesa.
Akizungumza katika mkutano na wajasiriamali hao baada ya kukagua eneo la machinjio, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema serikali inafanya jitihada za makusudi za kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo yote muhimu yanakuwa safi kwa ajili ya kulinda afya za wakazi wa jiji hili.
Mazingira yetu haya lazima yawe masafi. Biashara zetu hizi, hasa biashara za ng'ombe, nyama, lazima ziendane na usafi. Kwa naombeni sana kwenye swala la usafi, msiwachie tu wenye viti wa mitaa, mkawachia madiwani.
Katika hatua nyingine, Makonda amewaagiza maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha kuwa wanaondoa ombaomba katika viunga vya jiji ifikapo mwezi Julai mwaka huu.
Ombaomba waondoke mabarabarani. Tunao ndugu zetu Waislamu wametengeneza utaratibu mzuri wa kuwasaidia. Tunao Samaria wema wana vituo vyao vya watoto yatima na vituo vya wazee, na huko ukipeleka misaada yako ndiko ambako unaweza kuipima. Sasa tunahangaika. Kuna mama mmoja mimi nimemkuta ana watoto 20, sio wa kwake, 20. Lakini pia hawa watoto wanapaswa kwenda shule. Rais wetu amekubali watu wasome bure. Wana sababu gani ya kuwa ombaomba?
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.